Asante kwa majina, naitwa Samson Mariba. Mimi ndiye mwenyekiti wa muungano wa wauguzi tawi la Nyamira. Kini ambacho kimefanya sisi tumeamua kwenda mgomo. Huu mgomo ni mgomo wa Kenya yote ya wauguzi wote. Namba moja ni CBA. CBA yetu sisi nurses hatuna CBA yenye iko recognized na national government. Namba mbili ni return to work formula 2017 ambayo SRC kila zile vitengo za serikali walikubaliana, tukaweka sahihi kwamba tunaenda kuongezwa mishahara ama allowance katika allowance ambazo walikubaliana, lakini haijawahi kuwa implemented. Kitu ingine ambayo tumefanya tuenda kugoma ni ile ambao Simba Arati mwenyewe alikubali. Sisi Ongwae alifuta nurses wetu katika Kisii County. Tukaenda kotini tukafaulu kesi. Simba Arati wakati alikuwa anafanya kampeni akatuambia kwamba atarudisha hao nurses katika kazi. Mpaka saa hii Simba Arati amekataa. Kitu ingine ya tatu ambacho ningependa kusema ni career guideline. Hii ni ambayo inawezesha kupatia nurses motisha kwa sababu ndio inapatia kiwango ambacho inafaa nurse akue kulingana na masomo yake. La mwisho, hapa Nyamira County tuko na maneno changamoto ambazo zinatukumba. Namba moja, changamoto kubwa ni ile ambayo tunasikitika kwamba serikali ambayo ni ya Nyamira imeamua kuwekea wafanyikazi kuwa bank ya pesa za wafanyikazi. Kuna wafanyikazi wengi sana hapa ambao wamepewa promotion lakini arrears County Government of Nyamira inapeana promotion, then inakaa ha implement after 5 years ina implement, haitaki kulipa zile arrears. County government inafanya budgeting, county assembly inapitisha, pesa inatoka, wana recruit, wanakaa 8 to 1 year bila kulipa au wafanyikazi, lakini baada ya kumaliza hiyo miezi 8 wanaanza kulipa mshahara moja, wanakatalia hizo pesa. Jambo lingine ambalo linatuguza ni kwamba County Government of Nyamira ilianzisha insurance inaitwa STAR ambayo iliweka kwamba kama wewe si executive hauwezi tibiwa. Hiyo SHA inataka utibiwe kama wewe uko job group P. Na hapa Nyamira kwa sababu hawataki kuredesignate, hakuna nasi hata mmoja ako hiyo kitengo cha job group P, lakini wanakata mshahara. Jambo lingine ambalo liko mahususi hapa la dharura ni kuwa hapa Nyamira katika hiyo insurance wanachelewa kulipa mshahara, hawasubmit ile kwa SHA, wakipigwa penalty shilingi 5,000 inafanya watu hawatibiwi. Sisi tumeuza ng'ombe, tumeuza maploti ndio tuende kutibiwa katika zile pata matibabu katika hospitali ambazo zinafaa. Mwisho, ningependa kusema kwamba kutoka leo, kuanzia leo asubuhi saa 6 wauguzi wote wameenda mgomo mpaka siku ambayo sisi wenyewe tutakubaliana na serikali tuwaite warudi. Na hivyo ningependa kuhimiza wananchi kuwa waende wachukue wagonjwa wao hospitali, kwa sababu kwa sasa vile tunaongea saa hizi hapa Nyamira wagonjwa wanatibiwa na goons, wanatibiwa na quacks na casuals wa hospitali. Asante sana.
Kuna swali ningependa kukuuliza. Mmekuwa mkisema.